Hello, hello, niaje guys, welcome back to Chizi TV manze, na nimewamiss sana kama kaa kama dasi, mnajuanga mimi ni ule msee na wafanya zile mambo zenye nyinyi hupenda, si ndio? It's been long guys since we last did our episode, but haimaanishi ati tumego missing. We are back na tena tumekuja na ubaya. So manze guys, leo nimekuja kuwaletea story moja moto about this family manze. Hao ni wasee wanoma, mabro na masizi. Director unaweza onyesha hapo venye wana nini. Eh? Sasa wamekuwa wakipendana, no ni mabro na sizi, like ile family bonding. Ni aje bro?
Poa poa.
Naitwa nani?
Naitwa Peter.
Eh.
Naitwa Sizi.
Okay, so manze venye mnacheki hapa niko na Peter na Sizi, lakini okay, mi nimeletwa na Sizi, tulikuwa tumeongea na Sizi. Peter ametoka, umeniambia ametoka Ethiopia, right? Yeah, Peter ametoka Ethiopia, amerudi Kenya na Sizi ni Sizi wake, alikam kumpokea nini nini, akiniambia like hakuna pia stories zingine anadai kusema na bro wake. So hiyo ndo reason why ameniita, na vile nyinyi mnajua mi nafanyanga ile story siwezi lalisha. So manze Peter, how's the journey?
Mm. Ilikuwa tu bie.
Ethiopia iko aje?
Iko tu poa, tunashukuru.
Sasa si utuonyeshe hizi ma connections za kuingia huko ndani.
Sitakuja tu pole pole tu.
Ah, nyi wasee mnajifanyanga wabaya. Nyi mbona mnatuacha tu sisi tuhangaike huku hivi wakati nyi mko na connections za kuingia?
Ah, unajua kila mtu anakuanga na time yake.
Eh,
Hadi time yenyu tu itakam, si ndio?
eh, eh.
Eh, itakam tu.
Mbona hukupeleka Sizi?
Sasa unajua bado nikiwa huko tu nikapia yako huko juu pia bado namshughulikia.
Eh, ni kweli, anasema ukweli.
Ni kweli.
Eh.
Mm.
Ah, iko tu sawa, iko tu sawa. Mimi naona bonding yenyu, umejua si haikwangi easy kuona familia wanacheka cheka hivi. Eh?
Si tunapendana.
Ama nyi mnapendana?
Tunapendana kikwetu.
Eh, so unakaribisha Peter aje?
Namkaribisha.
Uh-huh.
Amekuwa ameenda for a year. A whole year.
Imekuwa hiya.
Imekuwa a year tujaonana.
Wow. Uh-huh.
So welcome back. Tumemiss sana.
Thank you, thank you.
Mm. Sasa mimi nimekuita leo hapa
Uh-huh. Uh-huh.
kumpokea brother yangu.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka unisaidie na mambo fulani, sijui venye ataichukua, but nilikuwa nataka kumwambia tu hajue, heri ajue kuliko ninyamaze nayo.
Mhm. Mm. Usishtuke, hiyo ndo reason why niko hapa. Cause umejua hadi mimi napenda kuambia tu mtu ukweli, asikuwe na zile like akitoka hapo hivyo aende in a position yenye anapata kama ameumia nini nini.
So mi nimeona nataka kumsaidia juu ni brother yangu.
Uh-huh. Eh,
Mi siwezi kaa niangalie akiumia.
eh.
Nikiumia.
Eh, sasa
Bro, unaona venye sizi wako anakupenda wala.
Eh, ananipendanga. Mm.
Eh, hadi ameamua anadai kukufanyia save moja safi hapa.
Sasa hiyo save sasa ndo sijui sasa ni save gani hiyo?
Mhm.
sasa
Na ngoja ngoja before hata tuende hapo hivyo. So Peter, zawadi gani umeletea sizi wako ama hizo ziko kwa gari?
Zawadi.
Umejua by the way guys, tumeacha gari huku hivyo hapa hivi gari haingeweza kupita juu hatukuwa tunaruhusiwa kupita na gari hapa ndani.
Na hizo imekuwa shida.
Eh, so tumeacha nini hapo hivyo, msishangae mbona Peter na mabag za kai amekuwa nazo, ni ile tu ameziacha huko nyuma.
Mm.
Eh, so Peter, uli sizi wako alikuwa ananiambia like uko na wife huku Kenya.
Eh, niko na wife.
Eh,
Nikienda huko Ethiopia nilikuwa nimeacha wife huko.
ulikuwa umeacha wife na bado wako ama yuko
Eh, bado wako nampenda sana.
mna vibingi naye ama story iliisha?
Ah, story hizi isha bado tunaongeanga tu.
Bado mko on? Mm.
Mm.
Na anastay wapi specifically sasa?
Anaishi tu huku tu huku kwenye tu nimekuja.
Mhm.
Ako tu around tu.
Eh.
Mm.
Unajua wife wa Peter?
najua wife wake actually tuna stay na yeye.
Oh, so oh.
Mm.
So means hadi mnaishi naye.
Eh, tunaishi na yeye.
So Peter, uliacha vitu zako zikuwa locked in design yenye uko sure bet huwezi teseka eh.
Sasa unajua nikiacha jo wife na sis, najua kila kitu hapo iko poa.
Mhm. Iko fiti. Eh.
Eh, sasa ndo maana hadi siku sina mambo mingi. Eh,
Ah, iko tu sawa, iko tu sawa. Napenda hiyo confidence ya Peter. Peter amesema before atoke aliacha wife wake na sis ndio hakikishe manze hajagongewa ama ni aje. Aha. So we kuna story ulikuwa unaniambia hapo hivyo before tufike hapa hivi. Ulikuwa unaniambiaje sasa?
Ah, sasa the wife of my brother.
Mhm. Mm. Mm.
Actually sijui niseme ni wife ama ni girlfriend, but they have been together for long, but hawana mtoto or anything, but wako pamoja for long like.
Mhm. Mhm. Ngoja, Peter umekaa na huyo wife wako for how long hivi?
na before niende huko Ethiopia Tulikuwa tumekaa na yeye kitu kaa one month.
Mhm. One month.
So I guess ni one year one month.
One year, one month. Like ngoja, physically mmekaa naye one month, lakini phone call umekaa naye one year. Cause hiyo mapenzi yenyewe ilikuwa nikaa ilikuwa ya simu sasa.
Ndo hiyo sasa. Sasa ni kama ndo hiyo sasa, hiyo ingine sasa ilikuwa ya simu. Lakini unajua bado naamini.
Jamaa amedate kwa simu for one year, man. Eh?
Kwa simu nimedate for one year.
Inaitwa consistency.
Kwa simu nimedate for one year. Sasa kitu sasa real nikiwa na yeye ni one month. Na hiyo one month ilikuwa good.
Sa bro, like unapata wapi hiyo courage yenye unajitambua, unajiambia like bado ni wako? Umejua vitu hukuwa different.
Uko na maswali supu sana.
Mhm.
Unajua sasa mimi
Mm.
niko na nikitoka huko si unajua pesa ziko, siwezi complain, unaona?
Mhm. Mhm.
So mimi like mimi nilikuwa nampea like kitu yoyote tu yenye alikuwa anaitisha nilikuwa nampea.
Eh.
So mi sioni kama naweza anza kusema maybe anaweza kuwa na mpango wa kando hivi, sidhani.
Mhm. Mm.
I don't think so.
You don't think so?
I don't think so.
Una feel tu kila kitu ilikuwa sawa.
Mi na feel tu kila kitu iko poa.
So we investment ulikuwa unafanya kwake ni investment ya kumpea do.
Yeah, nilikuwa nampea do, akitaka do nilikuwa nampea.
Mm. Mm.
Na actually unaona vile sahii tunaongea, nilikuwa nifike hivi, ni vile tu tumepatana nyinyi nikaambiwa kuna kitu nafaa kuambiwa, si ndio?
Mm. Eh.
Kuna nilikuwa nimepanga nikitoka tu hapa, juu bado sijapatana yeye, nafaa kumpelekea zawadi na ni gari.
Mm. Mm. Oh, hey.
Gari.
Guys, hebu commenteni hapo chini walai. Bro amenunulia hadi dem gari walai. Is this not an investment? Mbona una invest sana hivyo lakini kushinda venye una invest kwa sisi? Si umejua this is your family. Huyu ndo mtu wa kwanza unafaa unaona kama your first nini.
Ukiwauliza vizuri watakwambia maisha yenye wanaishi.
Au wanaishi ile maisha ya kifahari.
Wanaishi maisha ingine tamu sana.
Eh, inafaa hivyo bro.
Haizi complain.
Na. Eh.
And in as much as ana invest kwake, anatoa do nini nini, pesa nayoituma, kukula tunakula poa, hakuna siku rent ishaisumbua, analipa apartment and all that.
Yeah. Yeah. Mm. Nice, nice, nice.
But huyo msichana yeye aja hayuko kwake like fully. Si feel, mi si feel
What, like what do you mean hayuko kwake fully?
Unamaanisha nini?
kulingana na vitu nimekuwa nikiona, 'cause nilikwambia tunastay na yeye, so nimekuwa nikimonitor hapa na pale.
Mm. Mm.
Like huyo dem hayuko fully, acha niseme aje.
We, like una feel kuna kitu amekuwa akifanya off the camera mali una feel ni kama bro wako ana deserve kujua?
Mingi sana, mingi sana.
Ati
Ka nini?
Like ajaji dedicate kwa my brother.
mingi.
Unajua hii relationship imekuwa like a whole year.
Wa wa.
Au ni wase wanafaa kuwa wanapanga.
Sasa unajua bro wako vile anasema ati wao wamekuwa wakidate kwa simu for one year, bro. Who does that way pia?
Ah,
Sasa si ni kazi, it doesn't matter. Juu lazima aende kazi, kwani watakula mapenzi? Si ameenda kumtafutia?
ndio ilikuwa lazima niende kazi nimtafutie.
Ni sawa, so lazima uende kazi, lakini unasikia yenye sizi wako anasema hapa hivi.
Ndo hadi mimi pia mi nashtuka like ni kama kuna kitu ilikuwa inaendelea niko huko nje.
Sasa hiyo ndo story, hiyo ndo reason why nakwambia like kuna vitu mingi inaweza kwenda happen nyuma yako na
So unamaanisha bibi yangu like najua kuna venye sielewi hii story.
Your woman is not straight.
wewe uliona nini?
So there's this guy amekuwa akikujanga home.
Guy.
There's this guy.
Oh, anakuja kwako?
Zi hajakuja kuniona mimi, mi nawapatanga home. And she says nawapatanga wakiwa
Actually unawapatanga wakiwa wawili na my wife.
Na hiyo nyumba wewe ndo unalipa rent.
Hiyo nyumba ni mimi ndo ulipa.
So means hadi ni keja yako.
Ni keja yangu.
So your wife ako na audacity ya kuweka mwanaume mwingine.
Actually before niende tulikuwa tunaishi kwa nyumba yenye haiko fiti.
Mhm. Mhm.
After nimeenda huko nimepiga 3 months.
Mm.
Nikamwambia aje nataka mtafute nyumba na sizi.
Mm. Mhm.
Nyumba tu poa.
Mhm.
Mtakuwa mnaishi vizuri. Unaona?
Eh.
Wakatafuta.
Mhm.
Sio nyumba ni yangu.
Oh.
Mimi ndo nalipa kila kitu. Unaona?
Mm.
So mi ukiniambia mambo sijui ati kuna kijana mwingine ule tanga hapo unaingia yangu na wapata hapo, kuna venye sielewi.
Yes, there's a guy mi nampatanga home nikitoka shughuli zangu. Ananiambia ni rafiki yake. Of course mtu anaweza kwambia ni beshte yake, lakini unajua si ni watu wakubwa, kuna vitu unaweza ona.
True, true. Yeah.
Nini nini, siwezi sema nimewapata wakifanya something fishy, but the way wana relate, the way wana bond, like it's not normal.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu katikati ya hao watu. Alafu kuna kuangana, anaongeanga kwa simu sana, like late night calls mara mingi.
Uko sure ikwangi calls za huyu? Wewe unaongeanga naye kwa simu?
Haikwangi.
Amisa unajua hiyo usiku unapata mimi ndo niko kazi. Huko unajua huko unapatanga ndo si unapatanga ndo hiyo sasa.
Oh, yeah. Umejua sasa tuko 2025, so means Ethiopia sasa ni 2018, eh. Eh.
Unapata si hiyo time ndo tuko kazi.
Eh.
Unaona?
Na una so ngoja. Una trust sis wako Kenya sis wako anakwambia?
Sidhani juu huo namwamini naamini sana huo
Una trust demu wako?
namtrust sana.
So hadi huwezi trust sis wako that much.
Ndio namwamini juu pia yeye alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anashinda na yeye hapo. Unaona? So ni lazima pia mimi ndafanya uchunguzi yangu labda nijue kama kitu naambiwa wapi hivi ni kweli, unaona? Juu pia siwezi anza kukataa na pia siwezi amwamini hivyo direct.
Yeah.
Unaona? Lazima nijue kila kitu. Na ndajuaje kila kitu?
Lakini
Lazima hadi hiyo pia yetu muingize hapa ndani. Juu hii ni serious.
huyo dem na
Mbona nitoke huko kote nipate story kaa hizi?
uko sure huyo dem sahi ako wapi?
Mi nilimwacha kwa nyumba.
Uji tukiweza enda kwa nyumba tunaweza mpata.
Tunaweza mpata, but pia tuwezi kuwa labda alikuwa na mashughuli zake, hatuwezi kuwa sure. But mimi I'm sure kuna something suspicious about this lady, because tell me why mnakuwa na late night calls. Mnaweza enda hata 5 hours. There's a time niliingia kwa nyumba saa 3, those guys talked hadi 5. 5 mi nililala hadi nikiamka bado ako kwa phone call. Niambie huyo ni nani anaongea naye masaa yote? Ni mzazi?
So unamaanisha pesa yenye
Si mzazi. Huwezi niambia ni rafiki mgani kama si mwanaume, kama si someone that they have.
Na huyo mwanaume amaileta kwa nyumba ukamuona.
Sasa sijui kama ni huyo mwenye anaongeanga naye kwa phone, but this guy mwenye anakujaga home
Oh. So means hadi si mwanaume mmoja, maybe wako wengi hivi.
anaweza kuwa wako wengi na inaweza kuwa ni the same guy. Juu siwezi sema anaweza, sisikiangi the conversation. Inaweza kuwa ni yeye anaongeanga naye ama inaweza kuwa ni mtu mwingine.
So unamaanisha kuna vitu zinafanyikanga kwa nyumba yangu yenye mimi wenyewe natoa pesa yangu nalipa.
Tunaweza sema hivyo.
Guys, manze unaona venye hii mambo imeanza kuwa complicated. Bro ameinvest kwa dem but aliacha dem na sis, but saa kuna stories zingine pia sis ameanza kuleta hapa hivi yenye boys ni kama amini. But who do you trust, guys? Uta trust bibi yako ama uta trust sis wako? Because mostly vile mnajuanga family pia sometimes huchochea.
Tufanyaje? Alikuwa anajua leo nafaa kukuja huku.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Oh, so means hadi ulishamwambia uko around.
Nishamwambia, so let me take my phone hapa hivi. Dereva, nisaidie simu hapo.
So guys, venye baada akichukua simu,
Acha nimpigie.
Unadai kumpigia?
Nadai nimpigie, like unajua hii kitu sielewi.
Ama unaweza mpigia?
Najua sielewi.
Hebu umpigie tumuulize kako kwa nyumba ama ako uko sure. Umejua pia sitaki tuende huko alafu tumkose. Maybe anaweza safisha rada. Cause for me, mi na trust sis wako more than story yatu unaniambia. Cause me I always believe in family. Kuna watu wengine wazi kudanganyisha hii maisha, bro.
Yes.
Like your family need goods for you.
Acha nimpigie. Like hizo ni nini nafika huku? Naanza kusikia.
Na acha nikuulize sizi, ni kitu imekuwa ikifanyika repeatedly, haijakuwa once?
Mara mingi sana. Sana, that's why unaona to the extent of mimi na feel kama kitu naye hapana.
You need to protect our brother, eh?
Imekuwa ikiendelea sana.
Sasa Peter wewe uamini.
Anaweza mwekelea.